Sana. Na hapa tuna msiba. Tuna msiba, tuna msiba. Yes, no, tumevaa nyeusi. Tuna msiba jamani.
Game umeonaje leo?
Game nimeiona na game kiukweli ilikuwa na ushindani ambao ulikuwa ni mkubwa, lakini kwa uzoefu wetu tumeweza kuperform na tumepata matokeo. That was easy. Yeah.
Of course performance kwa ujumla bao 6. Sio mchezo mchezo, mnatinga robo finali kibabe kabisa. Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri ukilinganisha ni historia ambayo sisi tumezoea kuifanya. Msimu uliopita tumeenda robo finali kwa goli 7, msimu huu tunaenda kwa goli 6. Performance yetu international huwa inakuwaga fantastic. Nadhani umeiona mwenyewe.
By the way, man of the match unampa nani?
Man of the match bwana ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Yaani fanyavyo ni yeye.
Kwa nini Chama?
Chama bwana, wewe umemuona ni midfielder ambaye anakupa kila kitu, anakuofa ambacho wewe unakitaka. Umemuona anakuwa katikati pale, ana uwezo wa kutuliza timu ikatulia, lakini ana uwezo kuanzisha mashambulizi kuanzia chini, timu inakuwa inacheza kwenye mfumo mzuri. Almost magoli kama matatu manne nadhani yametokea kwa Chama, na kosa kosa zingine basi leo tulikuwa tunaondoka na goli hata 10. Yeah.
Haya, mjadala wa Chama na Pacome, nani zaidi?
Bwana, cha kwanza naomba tusimfananishe Clatous Chota Chama na Kajala. Hizo ni dharau. Huwezi mwanaume ukanikuta nimepaka paka mablichi, sio kweli bwana. Chama unamuona anayoyafanya, unamfananisheje? Mimi goli ngapi hizi? Leo nimeshinda goli 6. Umeona kuna mtu kazimia hapa? Hamna aliyezimia. Msimu uliopita ameshinda goli 7, hamna aliyezimia, hamna aliyedondoka. Ndugu zetu juzi wameshinda vinne. Vinne tu.
Wao Waarabu, lakini nyewe kwa hao wa Botswana.
Ugani amekuja Al Ahly hapa. Mimi huyu Wydad unayemuona alikuwa bingwa mtetezi wa msimu uliopita, lakini amecheza group moja na mimi, hawezi kupita mbele yangu. Na Wydad misimu yote kwangu mimi hawezi kufurukuta. Naenda kwake napata matokeo, akija kwangu napata matokeo pia. Kwa hiyo Mwarabu, hizo zama za Waarabu sasa hivi zimeisha. Mpira haupo kwenye zana hizo, waendelee kudanganyana. Lakini sisi kwanza, mimi hata sasa hivi unaniambia Simba mbovu, lakini ndo Simba ambayo hakuna stage niliyoishia, robo nimeenda, lakini kipindi ambacho yeye anakuwa mbovu kabisa, muulize toka 1990 na ngapi, mimi nilikuwa sijazaliwa shehe. Hajawahi cheza stage hii, kaja kacheza juzi. Kwa hiyo mimi kitu kama hiki kwenda robo kwangu mimi, cha kwanza nilikuwa siofi, nilikuwa najua naenda tu. Ilikuwa ni lazima niende. Sasa hivi kazi iliyobaki ni mwalimu na benchi la ufundi wafanyie kazi stage ambayo tumekuwa tunaishia mara kwa mara, tunaishia robo finali na sio kwenda nusu. Kwa hiyo tunaomba timu yetu, benchi la ufundi, mwalimu afanyie kazi from this. Twende sehemu inayofuata, kwa sababu robo ni sehemu ambayo mimi nimeenda msimu na msimu, kila misimu nimezoea. Sasa hivi ninachohitaji kuona, nahitaji kuona mabadiliko. Project ya vijana inalipa. Umemwona Shadrack Chasambi, mtu anaingia unamuona ana press mpira, anafanya kila kitu, anafunga, ana score. Jobe unamuona ni striker mzuri ambaye watu walimjaji kwa siku za usoni, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anahitaji muda, lakini sasa super striker unamuona ana stick mbele, anafanya mashambulizi, timu ikiwa hivi anafanya hivi. So na imani kubwa na timu yangu na nina imani tutaenda mbele bro. Yeah, thank you.
Ni nchi ambayo tumeingiza timu mbili, umeelewa vizuri? Ni sifa kubwa, tunatengeneza kitu kikubwa katika bara la Afrika, umeelewa vizuri? Kipo kitu ambacho tunakitengeneza wa Tanzania. Simba anapopita kwenye mashindano ile mara tano mfululizo, Yanga kuna kitu ambacho kwa tunajifunza kupitia hapo. Lakini pia nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho Yanga jana amekifanya, kitu ambacho Yanga naye amekifanya wiki iliyopita, kuanza kutangulia, umeelewa vizuri? Simba naye imemchagiza, haiwezekani Yanga anayapita sisi tufanye tubaki. Lakini wote wamepita, yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja. Matokeo yamekuwa mazuri, mpira umekuwa mzuri, jamaa wamepita na sisi tumepita, ni safi sana.
Wanatoka wanamtaja sana Chama, lakini pia kwa mbali wanamtaja mmoja kati ya wachezaji wenu bora kabisa Pacome, kwenye kile ambacho kila mtu anakifanya kwenye mechi za kimataifa. Wewe umetoka na pointi gani kuhusiana na Chama?
Leo ngoja niwaambie kitu kimoja. Sawa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapomfananisha Chama na Pacome ni vitu viwili tofauti. Sawa? Kwa sababu gani? Kuna timu inamtegemea mtu mmoja. Yaani kuna timu bila ya mtu haiwezi kufanya kitu. Mfano mzuri, Simba anapokosekana kwenye timu, yani inapocheza kama hivyo, kuna kitu kikubwa sana kinakosekana. Umeelewa vizuri? Lakini Unapomzungumzia Pacome unazungumzia mtu mwenye kipaji halisi, mwenye talent ya halisi ya kuzaliwa. Sawa bana? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Pacome amekuja katika timu ambayo kuna vipaji vingi, kuna watu wenye uwezo mkubwa wengi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo anapokutana na kina Ziki na kina nani, wote wanakuwa na maamuzi. Ila Pacome mimi nikwambie tu ukweli. Pacome ni mchezaji mwingine kabisa. Yaani mimi sitaki kung'ata maneno, Pacome ni mchezaji mwingine kabisa. Tuendelee na kitu. Iko hivi. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Iko hivi, umesikia? Sikiza, mimi sitaki kulazimisha kile ambacho wao wanakitaka. Nimekwambia hivi, nisikie, nieleweni vizuri.
Huwezi ukafananisha Chama na kitu chochote Tanzania hii.
Sikiza, Pacome anacheza katika timu ambayo imejaa vipaji.
Tanzania hii hakuna.
Umeelewa vizuri? Pacome anacheza katika timu ambayo imejaa vipaji. Chama anacheza katika timu ambayo inamtegemea yeye. Umeelewa vizuri? Lakini inapokuja swala la timu, kwa mfano Pacome na Yanga, linapokuja swala la mtu mmoja mmoja, linapokuja swala la mtu mmoja mmoja, Pacome ana kitu kikubwa sana cha kufanya kuliko Chama.